Sio shule za msingi na sekondari tu, tuna fursa nyingi sasa hivi za kufundisha Kiswahili huko. Wako wapi? Takuja hapa waziri wa elimu wa Afrika Kusini mwezi wa 7, tunamwalika. Tunataka Watanzania waende wakafundishe Kiswahili kule, na maana lazima waongee Kiingereza vizuri na Kiswahili vizuri, maana huwezi kwenda na Kiswahili tu ukaenda kufundisha watu ambao hawakijui. Kwa swala kubwa la kwanza ni ubora, na kila mtu analizungumza. Ukisikiza bungeni, wabunge wetu wanalizungumza hilo ubora, na kila mahali oh, umekuwa waziri wa elimu jamani, hapa sasa ubora wa elimu.
Kwa ngazi ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tunalo Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, wanafanya udhibiti kuhakikisha kwamba elimu itolewayo kwa ngazi ile ina ubora ule unaokusudiwa.
Lakini jambo jingine, tumeanzisha na kufungua ofisi za udhibiti ubora wa shule katika halmashauri 16. Kuanzia mwaka 2018 tumeweza kufungua ofisi katika halmashauri hizo. Mpaka sasa tumebakiza halmashauri moja tu ya Mlele na tayari tumeshaipangia bajeti kwa mwaka ujao wa fedha.
Kiasi kikubwa ufanisi au kufeli kwa utendaji katika taasisi kunategemea mkuu wa taasisi husika. To a large extent, na hilo ni utafiti, performance in a particular institution is largely a factor or a function of the head of an institution. Kwa hiyo ukienda kwenye taasisi, naomba uende ukijua hilo, usije kutoka bila kupata picha halisi.